Mtazamaji wa WEMU Online TV, hili ni eneo la mtaa wa Pugu. Kuna hili bwawa unaloliona hapa, wenyeji wanaliita bwawa la Kidagaa, na hivi karibuni bwawa hili limeondoka na mtoto. Unaambiwa kina chake ni kirefu kabisa. Basi utawasikia kwa uchache wakazi wa eneo hili na pia viongozi wa serikali ya mtaa huu wa Pugu. Nyumba kama ile sasa naona kama kulikuwa na mtu, lakini kutokana na hili bwawa basi amehama. Yule naye sijui ilikuwaje akajenga katikati ya bwawa pale.
Nani? Hii ilikuwa nyumba zote, yani historia yake, historia ilikuwa machimbo ya mchanga na mawe.
Ndio pakageuka bwawa. Hatari. Katikati ya makazi ya watu ng'ambo ile kuna nyumba za watu kwa mbali zinaonekana kule.
Weke sio.
Ni gharama ndogo tu.
Baba, unasema serikali, mawazo yako nini kifanyike ili kuliondoa hilo bwawa?
Talo tu.
Ule.
Waweke mtaro.
Wamile
Ili kama nyumba moja mbili zinunuliwe, kwa sababu watu wengine tunabaya sijui upitishe huku huku, gharama itakama kubwa, manake unapita pale unateremkia bondeni kule chini Kisarawe
moja tu pale. Safi kabisa.
pale, pana gharama gani? Si barabara ile tu, hakuna nyumba wala nini.
Kwa hiyo wanunue nyumba moja, wanunue tu ile nyumba moja,
Ile nyumba moja kama mbili basi, yaani wakipiga ile moja mbili pale barabara ya serikali wanapiga mtaro wanapeleka chini huko bondeni kwenye nani kule.
Chini kabisa.
kama kwenda mto Msimbazi.
Yaani yale maji siku zote yanakwenda huko, hayaendi huko, maji hayaendi huko. Yanafika chini yanageuza, yanarudi tena baharini. Sasa ile maji ambayo peleka maji baharini si ndio ya kule chini?
Ndio.
Basi yanageuza kule, anarudi tena hivi, anaondoka.
Kwani cha
Hapa yanamiminikia kule. Bwawa lote hili. Alafu kama likisha aita magari mwaga kifusi.
Piga kifusi.
Kweli.
Kuisha bwawa.
Ndio maana nasema je, sehemu zimekaa hatarishi.
unaambiwa lile bwawa likijaa linafika hadi huku, mtazamaji, kwenye makazi ya watu kama hivi. Tumelazimika kumtafuta mkazi wa eneo hili na unayemwona hapa ni mwenyeji mkazi wa eneo hili. Karibu sana baba, ujitambulishe.
Mimi naitwa Shabani Sultani Jorobe. Mimi ndo mkazi wa eneo hilo, bwawa lilotuzunguka. Bwawa lina madhara makubwa. Juzi tumemzika kijana wangu mwenye umri wa miaka 3 kwa ajili ya hilo bwawa. Kwa hiyo nyinyi mkiwa kama ni waandishi wetu wa habari, kwa hiyo swala hili nataka mulipeleke ngazi za juu huko, waje waone bwawa hilo jinsi linavyotutesa hapa mtaani, na wajukuu zetu kama hivyo ndio tunazika kwa ajili ya bwawa.
Poleni sana.
Hayo kweli ndio kero zetu zinazotusumbua. Mimi ni mkazi wa eneo hilo, lakini ni mhamiaji tu. Nimenunua kwa wenyeji, kajenga kibanda changu cha chumba kimoja na nusu, nipo hapo na bwawa hilo nimelikuta. Hilo bwawa kwa kweli lina muda mrefu. Mimi tukianihamia hapa, madhara iliyoleta ndio huyo kijana juzi amefariki kwa ajili ya hilo bwawa, kwa sababu tuna watoto wametuzunguka wanachukua vifuu kwenda kuchota maji ili mradi wa pikipiki.
Mhm.
Sasa
Lakini pia kuna tetesi kwamba mvua ikiwa kubwa sana huwa yanakuja kwenye makazi ya watu.
ndio yanatafuta kutoka, kwa sababu ile bwawa limekuwa kama masili ya dumu, hayana pa kutoka. Sasa jinsi mvua inavyoendelea kunyesha, sasa yale maji yanahitaji kutoka. Sasa kutoka lazima ndo yanasambaa kwenye makazi ya watu.
Na chanzo cha lile bwawa katikati ya majumba ya watu vile ni nini kwa historia?
Kwa historia, kwa sababu miaka nyuma kulikuwa na matatizo ya mchanga tabu watu. Sasa mtu anatoa eneo lake ili mradi watu tujenge nyumba za tofali na sisi tupate katika kulala nyumba za tofali. Kile ndio chanzo cha lile bwawa.
Nini wito wako kwa serikali inaposikia kilio hiki, serikali kuu?
Serikali kuu, wito wangu mimi nahitaji waje waone na warekebishe ile bwawa.
Mtazamaji, huyu ni mjumbe wa eneo hili. Karibu sana, utuambie wewe ni mjumbe wa shina namba ngapi?
Mimi naitwa Juma Rajabu Forogo, mzaliwa wa Pugu Jongeni hapa kweli. Madhara ya lile bwawa tulianza muda mrefu sana. Mimi nakumbuka ni mzaliwa mwaka 65, Nakumbuka nakuwa nalikuta ile bwawa pale.
Umelikuta?
Ilikuwa bwawa dogo tu. Wakatokea baadhi ya taasisi fulani walikuwa kuja kuchimba mchanga miaka hiyo, na iliwahi kwa kuwafikia wawili miaka ya nyuma, kuwafikia. Tulikuwa tunaoga pale, maji yalikuwa madogo, likaendelea mpaka likawa limetatuka, wakauziwa watu na viwanja pale, maji yakawa kabisa. Lakini kwenye miaka ya 80, 90 bwawa likawa ndo lilikuwa kubwa kabisa, kwa sababu mji unavyoongezeka, kwa hiyo maji yote yakawa yanaelekezwa mule ndani, na mule nafikiri kama chungu vile. Kwa hiyo maji yakijaa yasambaa kwenye majumba ya watu. Kama alivyosema mwenzangu hapa, ni kweli, wiki kama moja hivi au siku tatu nne mbele, kulikuwa na mtoto mmoja na wenzao walienda pale pale kwenye shimo lile. Bahati mbaya yule mmoja akawa ameingia ametumbukia amekufa, akazikwa yule mtoto. Lakini ni kero, ile bwawa ni kero. Ombi langu tu kwa serikali, kwa sababu tunasikia kwamba kuna kiongozi gani sijui wa watu wakienda wakimuomba yeye kama kiongozi, anafikia uamuzi wa kuweza kulijaza ile bwawa au kulitoa ile maji ndani. Lakini ombi kubwa sana ingekuwa linajazwa ili mradi kama ni viwanja ndio wakati wa viwanja. Lakini sasa hivi ishakuwa usumbufu. Kwa mvua ikinyesha watu wanazamia pale. Kulikuwa na baadhi ya wenyeji walijenga hapa chini, wamehama maana yake ndani. Wameacha nyumba zao. Umeona? Nyumba nzuri na wengine mpaka wanakufa na pressure.
Pale hakuna watu wanaovua samaki mjumbe?
Kwa sasa hivi kuna kijana mmoja alikuwa alileta mtumbwi akawa anavua samaki. Kwa sababu bwawa limekaa muda mrefu sana mpaka samaki wamezaliana pale. Yupo huyo kijana.
Na yuko maeneo haya ya?
Yuko na yeye alikuwa na nyumba hapo lakini amelazimika kuhama.
Au ndio ile nyumba iko katikati ya bwawa?
Kwa upande wa kule lakini.
Aise. Na nikupe nafasi basi ya kuzungumza na wananchi wa eneo hili.
Bwawa lipo katikati ya mji ya watu.
Makazi ya watu.
Sasa tulishawaambia, lakini mtoto mara nyingi mtoto huwa hachungwi. Maana unaweza ukamchunga wewe, mama haupo, mtoto akaenda pale. Umeona? Kwa mimi kama mimi mpaka nifikie umri huu, mimi nahesabu waliokufa pale watatu.
Poleni sana.
Asante. Si nyuma yangu huko tena.
Je, hili jambo lina ukweli kiasi gani kwamba unavua samaki katika lile bwawa?
Wapo wanapatikana Pelege.
Kwa jina
Jina naitwa Justini yule Liongole.
Ehe.
Samaki wale wanapatikana Pelege ambao wanapatikana hapa kwenye hili bwawa.
Kambale?
Kambale wapo, lakini wana shida kuwapata mpaka maji yakiwa mengi wanatokezea wanapatikana.
Mbali na faida hiyo ya mboga, kitoweo, samaki, madhara makubwa ni yapi kutokana na lile bwawa?
Madhara katika hili bwawa ni mengi sana. Maji yakijaa watoto wanatumbukia wanakufa humu. Wakija hapa kucheza cheza, wengine wanasubiria kushangaa samaki, kwa hiyo inasababisha watoto wanafariki hapa, wanapata ajali, wanaingia wanakufa katika hili bwawa. Hasara nyingine, maji yakijaa kama sasa hivi yalivyojaa hapa, yanafika mpaka kwenye nyumba hizi za juu hizi. Kwa hiyo yanasababisha mmomonyoko mpaka nyumba zinabomoka.
Kweli?
Maji yanapanda yanafika mpaka kwenye barabara hii yakizidi.
Hii hapa tuliposimama.
Tulipo.
Barabara hii mtazamaji unaiona ni kavu, lakini unaambiwa lile bwawa likijaa.
Labda
Ninyi mnachotaka hasa ni nini?
Tunachotaka sisi tunaomba msaada upatikane ili bwawa lifukiwe.
Sababu liko katikati ya nyumba za watu.
Katikati za nyumba za watu. Kama maji sasa hivi bwawa likishajaa yanakuja kwenye nyumba hizi mpaka kuja yanapanda. Mpaka hapa barabara hiyo watu wanakuwa wanashindwa kupita, hawezi kupita tena hapa.
Nyumba yako imesalimika lakini.
Maji sasa hivi yameshafika kwenye nyumba yangu.
Hebu naomba tufike kwenye nyumba yako tuone alipofika.
Haya sawa, hamna shida. Mvua inapoonyesha inapokuwa nyingi, huu mchanga unamomonyoka. Unashuka kwenye bwawa. Kwa hiyo bwawa linazidi kutanuka. Alafu pia linazidi kujifukia. Mchanga unapotoka juu unajifukia. Bwawa linajifukia, linazidi kupanda juu. Kwa ndio maana maji mengi yanafuata kwenye majumba ya watu.
I see. Mtazamaji, hii ni safari ya kuelekea katika bwawa na nyumba ya huyu mvuvi.
Kujionea madhara ya hilo bwawa. Bwawa la Kidagaa upande wa pili sasa imelazimu tuzunguke. Ndio kama hivi mimaji kama yote. Mambo wenye nyumba maeneo haya zilizozama basi wameondoka kwa pressure. Mjumbe kwako ni wapi?
Nyumba yake ile pale sasa imezama.
Nyumba yako imezama?
Nyumba yake imezama naye.
Mimi nikajua ipo.
Anaokaa ile kwenye dishi la Azam ndio nakaa pale.
Mjumbe katikati ya makazi ya watu. Hii ilikuwa nyumba ya mtu? Na alikuwa anaishi.
Sasa hii nyumba mwenye nyumba hii kainunua, alijenga mwenyewe.
Ehe.
Amekuja kainunua, amenunua milioni 60.
Kainunua? Wewe ukiwa mjumbe.
Kipindi maji akati haingii. Ila baadaye sasa maji yalipokuja kuingia. Amekaa miezi mitatu tu. Na maji akaingia.
Kakaa miezi mitatu tu.
Alivyoingia mpaka leo maji
hajaondoka. Na mwenyewe yuko wapi? Pressure, ndio huyo tumesikia sehemu kuna mtu alikufa na pressure.
Alifariki yeye, kafariki mke wake, wote wamefariki.
Wewe pressure hiyo. Sio kwa mimaji hii. Sasa hii mimaji si inakuja hadi huku ndugu yangu.
Si ndio huku kunabomoka sasa hivi, huku mchanga unaposhiba maji kunabomoka, kwa nyumba zinazo
sitaondoka. Hao watu wa huku itakuwaje?
Maana huku kunabomoka, mchanga unashuka huko chini. Kwa hiyo maji haya yanazidi kusogea kwenye.
Hatari sana. Ona nyumba. Yaani jumba lote. Yaani huyu aliyeuza sijui alishaiona hatari.
Kipindi cha maji alikuwa bado hajaanza mpaka anajenga, afanye maji kipindi hicho alikuwa hayapo. Yaani alijenga kwa ajili ya kuuza tu. Sio za kukaa. Yaani kujenga na kuuza.
Yule Yule
Manake aliyejenga manake ameuza ikiwa bado hajakaliwa na mtu.
Bado mpya. Hata maji hamna, lakini Jumba lote ndio limejaa maji.
Hata maji hamna.
Ndugu yangu, hii ni Dar es Salaam. Tena Pugu, wala sio Jangwani.
Sio Jangwani.
Maana mtu anaweza sahau Jangwani kule kunakojaga maji. Na nguzo ya umeme pale.
Umeme umo umo.
Umeme umo na unaingia kwenye majumba ya watu.
Mpaka sasa hivi kwenye manyumba wamechukua nyumba hizo hapo hizo wamechukulia kwenye nyaya hizo.
Ina maana pale penye nguzo ni pakavu.
Pale chini hamna maji hapo.
Hatari sana.
Maji hapo.
Na nyumba za kule juu ndio panameguka.
Panameguka, paona kama pale shimo huo mchanga unashuka huko. Kwa baada ya muda kidogo ile miti yote itashuka huko na zile nyumba zitashuka.
Unashuka chini. Na wale watu sasa sijui.
Sasa kuna maji yanapita pale yanaingilia pale. Kwa hiyo yanaposhuka yanashuka na mchanga.
Hatari sana. Kwa hiyo huku mtu ukiingia unazama.
Pale hapo katikati unazama.
Unazama. Bwawa la Kidagaa Pugu jijini Dar es Salaam. Hatari kwa maisha ya wakazi wa jiji. Usiniambie bwawa limefika hadi juu.
Maji Huku.
Maana hapa ni juu.
Yabaki limejaa sana na wengi
Na kuna nyumba ya mtu hapa. Na mtu amehama ama yupo? Naona mtazamaji, maji yanaendelea kupanda. Hivi yamefika, wenye hii nyumba imewalazimu kuhama, na pale wako watu pembeni, vijana wale. Nyie hamuogopi huko? Eti hamuogopi? Mnafanya nini huko? Mnavua samaki? Bwana, mbona ni hatari hili?
Sasa hivi bwana imesimamishwa kwa maji yaliyojaa sana.
Maji yamejaa sana.
So mnasikia kuna watoto juzi alidumbukia kule. Upande wa pili kule alikufa.
Nyie mnajua kuogelea? Mnaweza kupiga mbizi hapo? Kwa sababu kwenye maji kama haya na majoka hayakosekani.
Sasa nyinyi shule hamjaenda msomi?
Nyie hamuogopi sasa?
Mgosi,
Yalifika mpaka likabomoka pande.
Maji yalikuja?
Yalifika mpaka
Sasa hii inakuwa
Kwenye ukuta huu.
Kwenye biashara hali ngumu sasa hivi watoto wamefungua shule. Waanze kupima pima sio.
Sasa hiyo hata ukilala usiku unakuwa na uoga, eh? Sasa maji yameshapanda juu kabisa.
Sasa kama sema yenye gema hapa ndio linameguka, linashuka. Mchanga tu hapa.
Na samaki yule pale nimemwona samaki.
Samaki wengi yule basi.
Samaki nimemwona kwa mbali lakini ndio hivyo kashanipotea kazama kwenye maji.
Samaki wapo wengi sana.
Kumbe samaki wapo
wengi.
Na mfano wewe ulikuwa ukivua unaweza ukauza kwa shilingi ngapi kilo labda?
Kwa kipindi cha nyuma alikuwepo wakubwa, mmoja anauza 2000 mpaka 3000.
Kwa hiyo kwa siku ukosi 10,000.
Ukitaka kuvua unapata.
I see. Nini wito wako kwa wanafunzi kama wale tuliowaona pale?
Au wanafunzi haitakiwi sasa hivi wavue samaki kutokana na maji yenyewe yamekuwa ni hatari, yamekuwa mengi. Kwa sehemu nyingine unaweza kuteleza ukidumbukia nazama hata kichwa haonekani.
Alafu haya maji hayawashi.
Akuwasha yawashi.
Aha. Haya.